Anza. Asante sana. Naitwa Nuru Okanga. Subscribe, comment na ushare. Niko na mambo matatu mawili. Nataka kwa comment section mnisaidie kuchanganua. This month tulikuwa na kura ya AU. Ya tulikuwa tunatarajia baba atachukua, na mimi hiyo kitu ilinipea pigo on Saturday. Afya yangu ilikuwa imedorora kidogo, sikukula sababu nikifikiria venye Ruto alikuwa anatembea akiongea na wafuasi wake venye walikuwa wanaongea, wakina Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Isaac Mwaura, Oscar Sudi na wakina Mungatana na wengine wengi wale ambao siwezi taja, wakina huyu Aden Duale.
Kweli kabisa. Okanga toboa sasa. Yes. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Kabisa. Yes. Yes.
Nakumbuka Aden Duale alienda Citizen, wakamuuliza akasema hii tuko sure nayo mia kwa mia.
Yeah. Yeah. Hata Mudavadi.
Mudavadi akaulizwa akasema Wakenya wache kuwa na wasiwasi, wameshapiga kampeni na iko sawa, na already wamejua wale mapresident ambao wanaenda kuvotia baba.
Eh. Yes. Mm. Eh. Eh. Kabisa.
Ilikuwa jambo la aibu Kenya mzima, aibu dunia mzima, aibu Afrika mzima ya kwamba Ruto ameanguka.
Eh. Mm. Mm. Eh. Eh.
Si Raila alianguka hiyo kiti, ni Ruto alianguka.
Yes. Mm.
Ruto ndiye alifeli.
Alia. Eh.
Ruto alifikiria venye alihonga hapa Chebukati ataenda huko Addis Ababa ahongani mapresident.
Eh. Eh.
Na isitoshe Ruto alitumia pesa yetu mingi kwa hiyo kampeni, mingi
15 billion. 15 billion.
mingi. Tax inakuja kupanda yenye mjaiona. Sasa watu wanapiga kelele ati oh, ati unga ni 150, oh, sukari. Wakati wa Uhuru Kenyatta chakula ilikuwa imepanda, pesa ilikuwa, watu walikuwa wanapata pesa. Saa hii chakula imeshuka, hakuna pesa.
Hakuna pesa.
Utakuwaje mjinga unasifu Ruto? Lazima tupige calculation. Wakati wa Uhuru unga ilikuwa 220, lakini hiyo 220 ni kama ulikuwa unatembea tu dakika 10 unakutana 220, ndio unanunua unga.
Eh, correct.
Saa hii unga ni 150.
Okanga ongea bwana.
Unatafuta 150 kuanzia jioni mpaka kesho jioni haujapata.
Ongea, ongea, ongea 10 hours. Mm.
Na mtu unasema ati Ruto bwana.
Eh. One.
Nyinyi vijana nyinyi, kuna watu inafaa waende Mathare kipimo. Ukikuja kusema Ruto mpaka 2032 enda lazima tukuitie daktari.
Wewe ni mgonjwa. Wewe ni mgonjwa kubwa sana.
Wewe ni mgonjwa,
Mm. Correct.
wewe ni mgonjwa wa akili.
Eh.
Kenya yetu tangu tupate uhuru hakuna watu wenye wamekufa kuliko hii government ya Ruto.
Hii kama correct.
Mpaka abduction imefanyika, na hii mambo ya abduction imechangia baba kuanguka AU.
Yes, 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 yes.
Saa zingine tukiongea ukweli wanasema tunapiga baba. Hatupingi baba. Yule msichana wa South Africa aliuliza simple question, kama kwako kuna abduction na imekushinda kusimamisha, je, in Africa utaweza?
Kashindwa. Toboa.
Na mimi nataka niambie baba, sisi tunakupenda kabisa.
Yes.
Mimi kama Nuru Okanga nimevaa ODM, lakini kuna makateli hapo kwa ODM hawatakangi hata tuongee mambo ya ODM. Wamechukua chama kuwa matako yao. Hii chama ya ODM tunajua Raila Odinga peke yake, huyo ndio mwenye founder wa ODM. Hawa makateli wengine wamekuta ODM ikianza, na bila sisi vijana ODM haiwezi kuwa ODM. Nataka niambie baba, Ruto alikuwa anakudanganya, na nilisema hapa Jacaranda, Ruto alijua anaenda nyumbani, na alikuwa anakufunika macho amalize tamu yake miaka 5.
Yes. Mm.
Ndio alikuwa anakusubaisha. Ye, huyu baba ni mia kwa mia atapata hiyo kiti ya AU. Mia kwa mia. Tumepiga kampeni ya kutosha, tumeongea. Mtu mwenye aliangusha baba ni huyu Museveni. Huyu mwenye mgonjwa wa
Yes.
Hakupiga kura,
akili huyu, mpumbavu huyu
Hakuenda huko,
hakupiga kura.
mjinga.
hakupiga kura.
Kwanza Mungu huwa huyu Museveni.
Akufe.
Nyonga hii takataka ya Uganda hii.
Kufa Museveni wewe. Wewe ndio unatuzalisha hapa Kenya. Hata Waganda wame.
Hii burukenge ya Uganda nyonga. Ona venye inafanya Besigye kwa jela.
Na mnyima chakula.
Watu wa maana wanakufa, takataka kama Museveni zinabaki.
Kweli Nuru. Na ameuza mifupa.
Burukenge. Mtu amegonjeka mpaka hata damu haitembei, amekataliwa kwa uongozi.
Anatusi hapa Babu Owino.
Unakuja kuelect Babu Owino kwa familia yako, kwa watoto wako. Unaweza pata kijana kama Babu Owino.
Mwenye ameshika visa
Muhoozi mjinga huyo unaweza linganisha Muhoozi na Babu Owino.
Jinga kabisa.
Mmechukua serikali ya Uganda kuwa nyumba ya mama yenu. Hiyo ujinga ya Uganda iko hapa Kenya. Hii ujinga inafanyika Uganda ati Besigye anaozea ndani.
Ndani.
My friend, hapa Kenya wakijaribu kuguza tu hata Babu Owino aweke masaa 5 ama 2 weeks kwa jela, Kenya ikaliki.
Tutawaua. Tutaua Waganda wote hapa. Tutaua Waganda wote hapa.
Ati Museveni ndiye advisor wa Ruto. Hassan, huyu mama wa Tanzania hakupigia Raila.
Hakupigia Raila.
Mama Samia hakupigia Raila. Museveni mwenye Raila alienda akapiga na yeye picha kwa ng'ombe, hakumpigia.
Ya wakichungu.
President wa Ghana
President wa Ghana alikuwa anaenjoy Raila, hakumpigia.
alikuja Kilgoris, aliingia Kilgoris.
Unaona? Lazima tuelezane ukweli. Ruto alikuwa anajua, Ruto alikuwa anacheza na akili ya Raila.
Anacheza.
Ruto angetaka Raila apite. Yule mwenye alijiuzulu akiwa na kura 7 alikuwa anaitwa nani?
Richard Ramandrano.
Richard.
Wa Madagascar.
Ruto angeenda kwa huyu amwambie hizo kura 7 ni mwagie.
Weka Raila.
Weka hapa. Hakuenda.
Raila angeshinda.
Raila angeshinda. Saa hii Raila angekuwa president. Na yule, unajua siasa si umati. Ile kura ilikuwa inapigwa na watu wajinga.
Werevu.
Ile kura ilikuwa inapigwa na watu wameenda shule na wako na madigrii. Mjinga mwingine hapa anaitwa Gaucho. Ati yeye amesema ati yeye ameenda amebeba form 34B. Ati yeye anajitanga youth na kipara iko huko. Na hata hajui kuandika jina Nuru peke yake. Hajui. Hajui.
Tutamuelimisha.
Siasa haipigwi na kifua. Siasa inapigwa na akili.
Ni akili.
Mimi kama Nuru Okanga niliangalia watu wakiongea nikanyamaza tu. Watu wamejipiga kifua. Na mimi nikatulia tu. Nikajua Ruto ni mkora wa kawaida. Ruto amefelisha Raila AU. Ilikuwa responsibility ya Ruto Raila apate hii kiti.
Apite. Kweli. Na tunataka maandamano ikuwe.
Liwe na liwalo, ilikuwa Raila apate kiti. Na mwezi tuambia ati Raila tena arudi asupport Ruto. Ai, hiyo Raila utakuwa umetufanyia mzuri kweli?
Hey, ya, ya, ya. Hiyo Raila bwana umetuuza kabisa.
Hiyo sasa utakuwa sasa ni kama umetuharibu akili.
Ni aibu.
Hiyo ni kuharibu sisi akili. Ukitoka Amerika, fanya mkutano hapa Jacaranda, tangaza maandamano. Hakuna biashara ingine, watu turudi kwa barabara.
Watu warudi kwa mtaa.
Na ujipange mzuri, hii kiti iko vacant. Kama utasimama ni sawa, na ukikataa kusimama leta mtu, tutampigia kura.
Hakuna mtu.
Hatuwezi kula uongo ya Ruto kila time, hatuwezi, hatuwezi. Ma MCA karibu 60 wameenda Addis Ababa, wameenda na pesa yetu kuharibu tu pesa na kucheza huko na kupanua matako. Hiyo ni pesa yetu, hiyo ni taksi yetu.
Tax yetu
Hawakuenda na taksi yao.
15 billion.
15 billion imeenda. I, Nuru Maloba Okanga, I'm very clever.
Toboa.
You are very
I'm very clever.
Correct. Rudia. Rudia.
I'm not learned very well, but I'm very clever.
Nuru, you are wise.
I'm very wise.
You are wise.
I'm not a stupid.
Like Ruto.
Mimi ni mtu mwerevu zaidi. Watu wananitusi sijasoma, nimekubali. Lakini kwa kuchora, nikae na wewe kwa table nichore, huwezi nitoboa. Mathematics na kuchapa mpaka unaanguka huko. Huwezi.
Unajua calculus?
Huwezi bwana, hizo vitu ni kizungu tu.
Unajua
Leta kalamu na karatasi hapo.
Uandike.
calculus na 3D.
Uone venye nakupepeta. Watu wamefanya 3D hawana kazi. Wanahangaikia hapa nje. Itakusaidia nini? Calculation, hesabu ni wewe mwenyewe. Nataka niambie wafuasi wa Raila Odinga nikiwemo, tulipoteza na sio sisi tulipoteza. Hiyo na aibu kwa Ruto na government yake.
Wenye walikuwa wanajipiga kifua, wengine wameenda na form 34B, wengine sijui wameenda wapi, sijui Ruto hajai fail, sijui ile kitu Ruto ameshika haishindwangwi, sijui Ruto bwana. Mnajua hiyo kitu wazungu ndio wana control. Nilikuwa nawaambia hapa mzee.
Yes.
Hapa.
Ulisema hapa.
Ambia hapa hiyo kiti wazungu ndio wana control. Na baba manifesto yake mzungu akisikia atunataka ku United Africa hawezi kukupea.
French wanakataa.
Kwani Gaddafi alifanyiwa nini?
Aliuawa tu,
Gaddafi alikuwa ameandikiwa watu wake mshahara, ukue kwa kazi usikuwe kwa kazi, mshahara inaingia. Si wazungu aliingia huko akampiga juu ya mafuta.
si ndio?
Hii vita ika hapa Kongo, sio Wakongo wenyewe kwa wenyewe wanapigana.
Ni mali mali.
Hiyo ni mali, kuna dhahabu iko huko, wazungu wanaingia huko wanabeba, wanawapiganisha.
Wanachukua wanaenda nayo.
So Raila Odinga walijua akipata kiti hata hapa Kenya president, Afrika Kenya tutajitegemea. Ndio unaona wanasema, Raila anasema buy Kenya, sell Kenya.
Acha nimalize, niko mahali, acha nimalize alafu nikupigie.
Buy Kenya, build Kenya.
Hey, hawa wazungu wanachukua sisi wajinga sana.
Niko nini Jacaranda, acha nimalize nikupigie.
Mzungu ukimpatia chora mzungu, chora Yesu anachora mzungu, chora
Hapana, mimi siwezi toka.
Hawezi chora Mwafrika.
shetani anachora Mwafrika.
Nilikuwa nimeleta mtu. Nilikuwa nimeleta mtu.
Mbona chori shetani mzungu?
Mbona asijichore yeye shetani?
Shetani.
Acha naenda tu kwa ofisi saa hii.
Correct, ukatoboa.
Hawa wazungu wanaturudi vibaya sana. Na mimi nataka niambie Baba Raila Odinga,
Aha.
tulikuwa na matarajio kubwa ya kupiga sherehe,
Oh. Mm.
lakini wengine wetu mpaka leo hii hatujakula, tumbo zinauma,
Oh.
tumeshikwa na ulcers, pressure kwa sababu ya hiyo kiti.
Shida YouTube iko na nini kidogo sasa.
Na mimi nataka niambie baba, mimi ni kijana yako mdogo sana, hata mtu anaweza sema sijui siasa, lakini niko kijana mdogo sana na kupatia advice for free.
Mhm. Oh, sawa. Sawa. Haya, poa, acha nicheck.
Ukirudi kutoka Marekani, don't usifanye mistake kubwa kusupport Ruto.
Kuungana na yeye.
Ground ni mbaya, ground inanuka, ground imepasuka kama mwanamke akiwa kwa mwezi. Usijaribu, toka huko, tengeneza timu mzuri ya kuoversight Ruto. Sisi tuko tayari kuwekwa ndani kwa hiyo maandamano na kuoversight serikali. Kazi ya upinzani ni kuoversight serikali, na wale maexpert ulipeleka huko, ukirudi warudi kwa kambi.
Watoke.
Walikuwa wameenda kwa loan. Ali Hassan Joho alikuwa huko kwa loan, Oparanya ako huko kwa loan, Mbadi ako huko kwa loan, warudi nyumbani.
Arudi nyumbani.
Sasa wale wa Ruto wachezaji warudi kwa boma, wakabiliane na hali yao. Saa hii ground nimekuwa nyumbani, ground imenuka, hawataki kusikia Ruto.
Hiyo jina ni mbaya, hiyo jina ni mbaya sana.
Hata Ruto akipiga hesabu wale wa Somalia washika ID huku, tukikupata kwa polling station na uko na nywele imelala, kiboko kiboko kiboko, haupigi kura, tunakuweka kwa room utueleze sisi wa Kenya tumepata wapi nywele zimelala.
Hakuna lynching. Na lynch. Lynch. Na kulinch.
Sisi wa Kenya wanaume kwamba amejaribu wanavuka tu rasta na wanashuka wengine, lakini sio wengi. Hatuna nywele na shine shine. 2027 tukipata kwa polling station mtu nywele yake na shine shine, utatuambia unatafuta nini?
Hey, mtu mwenye natafuta nini hapa Kenya?
Utatuambia kila mtu akae kwao, kila mtu akae kwao na upige kura kwenu mahali umezaliwa.
Akae kwao. Correct.
Wakongo tutawaruhusu hapa kwa sababu kwao kumenuka. Kaeni hapa bila kusumbuliwa.
Lakini ukipita
Uzeni hiyo kahawa, sisi hatuna shida na nyinyi.
Lakini wakileta ujinga.
inapiga kura
Na tena mkileta ujinga tunawafuruza, mnarudi huko.
tunawarudisha huku kwenu mkufe.
Kenya ni nchi ya amani, na nchi zingine zisikuje kutuharibia hapa. Ati tunapata kwa polling station, mimi nitakuwa namba 1 kuchunguza, nipate huko na nywele nyeupe brown na ngena ngena hivi, utaniambia umekuja nini na kwenu ni wapi, baba yako ni nani, ulizaliwa mwaka gani na unaitwa nani na kijiji yenu inaitwa aje na sabuchifu wako ni nani?
Kaji.
Usipojibu natengeneza kuni sharp na kuingiza nyuma.
Hey, nuru.
Mimi sitaki mchezo 2027.
Na hiyo ndio nuru iliyo sawa, hiyo ndio dawa.
Wakina Nelson Mandela wangekuwa kimya, hawangekomboa nchi zao.
Correct. Hiyo ni dawa ukawe.
Hii kizazi ambayo inakuja ni kizazi kingine tofauti sana.
Kizazi yetu utaiba kura.
Si ndio?
Kama baba amemchezea, yetu huwezi iba. Wewe unaona mzee, mimi nikuwe deputy president wa Babu Owino, alafu tukue kwa ballot, kura yetu inaweza ibiwa?
Hawezi. Hakuna weza iba. Tutachoma hawa.
Si tunaweka sumu kwa ndege, tunapulizia wale wameiba wakufe wote kwanza.
Wakufe wote huko. Correct Okanga. Toboa, endelea ongea wanao.
Sisi hatubembelezi watu,
Na hiyo ndio tunataka.
kura yetu huwezi iba.
Aliiba hiyo lakini sasa hakuna.
Vijana wa saa hii wanafikiria tu mtu akimpea 50 saa hii akuja asifu mtu amupee 50, Ruto amekupea kitu kidogo kuja umsifu. Mimi kununuliwa nilitoka huko, wacha nikufe maskini, nikufe maskini, nchi yangu ikombolewe. Period. Kwani nini sijakula? Kwa wazee wanasema chenye unanyima mtoto atakula, chenye unanyima mzee alikula.
Nitakula. Nilikula kitambo, hata mimi niko tayari kufa.
So hii pesa yenye watu wanaona atuo ukiwa kwa Ruto hatutakuwa tajiri, kwani hakuna wale watu wanasupport Ruto wako na nini?
Hakuna.
Mwenye aliimba wimbo ya UDA hii kwa kampeni ya Ruto, producer wake alikufa, hata gari ya kumpeleka nyumbani alishinda, na Ruto ni president.
Hata Chebukati amekufa. Hata Chebukati amekufa.
Chebukati, wachana hiyo takataka ikufe.
Hata anatuibia kura.
So mimi nataka niambie vijana wale wako hapa, mujue ya kwamba hii Kenya in future wanaacha kwa mikono yenu. Hawa wazee wanamaliza mambo yao. Hawa wazee mnaona wanatembea polepole, pia wanafikiria kulienda aje, lakini nyinyi ndio mna decide president 2027. Na mshika ID,
Na kura.
mshika ID, mshike kura ili 2027 liwe na liwalo, Ruto aende nyumbani.
Tuboi.
So mimi sasa kama Nuru Okanga naenda kule nyumbani MCA
Na kusupport, na kupigia debe.
Orera Ward, na ile mimi nimechukua. Ajua watu wananiona hapa kama mtu mjinga sana.
Na kusupport upite.
Nikikuja hapa Jacaranda watu wanaona mimi ni mjinga sana.
Na kuombea utapita.
Sasa nimekuwa nyumbani 2 weeks, nimepanga ground kila mahali nimetembea na narudi hapa.
Mungu anaenda kufanya kazi.
Na Mungu anatakanga wale watu wa kunyenyekea.
Baba utapita.
Ona wale maskini ndio wale wanaenda, wale maaskari. Wananga kitu hawa watu. Hawa wananga kitu. Hizo wabaia langi lori mzima wa kufa. So kama askari akaapa, we utazoea tu juu hamna pesa. Oya oya, afande.
Askari ni Mkenya.
Afande.
Mwende tu, mwende tu.
Mwende salama afande.
Mwende salama, tuko Kenya. Kenya, tuko Kenya.
So mimi nataka niambie baba
Asiunge Ruto mkono.
usiunge Ruto mkono. Na niambie wafuasi wa ODM wakuwe wapole, watulie, wangoje ile ripoti baba atakuja nayo kutoka majuu.
Baba aseme.
Na niambie vijana hapa Jacaranda, tushindane kisiasa, tusishindane kimangumi. Juzi nimeona hapa kitu kingine mbaya sana.
Aibu.
Mwanaume wa akili kamili unapiga mwanamke kwa kamera.
Hata mimi nilikuwa kazini nikaona hiyo kitu ilikuwa ni mbaya sana, aibu.
Hiyo ni ujinga hali ya juu mbaya sana. Tubishane kiakili kisiasa, tusibishane kimangumi. Kama mimi Nuru Okanga, mimi ni mtu wa Babu Owino. Hata ukinikata mimi ni Babu Owino.
Damu.
Wale wa timu ya Tim Wanyonyi pia hao pia wanasapoti Tim Wanyonyi, lakini isifike mahali tunapigana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Ah, mama nyara hurire bingi. Mama wanyu. Ndio kidume na mbeo ndamura
Hiyo ni mbaya.
Watu wa Babu Owino wako na right, watu wa Tim Wanyonyi wako na right, kila mtu ako na mrengo yake.
hiyo mwana.
Hata hii bunge tuko na watu wa Raila Odinga na tuko na watu wa William Samoei Ruto, na hiyo ni democracy.
Ndamura.
Tusianze kupigana mangumi tuonekane wajinga.
Hiyo ni kweli.
Mimi kama Nuru Okanga huwezi niona hapa ama kwa social media hata nikienda nyumbani.